Sasa Team Diamond bana wamechukizwa na kitendo hiki ambacho Zari the Boss Lady amekifanya. Wamekuja na kumvaa Zari the Boss Lady baada tu ya video mbalimbali kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Zari the Boss Lady akiwa na kipenzi chake Shakibi, mume wake mtarajiwa. Baada ya tukio la kuvishana pete, mambo mengine yaliendelea. Moja ya video ambayo wanaendelea kuizungumzia sana Team Diamond ni ile ambayo Zari the Boss Lady inamuonyesha akiwa na Shakibi wakiwa kama barabarani hivi, akiwa shamaliza kuvishwa pete, wakiwa wanaendelea kuenjoy life. Wamekuja na kuizungumzia video hiyo na maoni yamekuwa ni mengi sana, tena ya makasiriko, baada tu ya ukurasa mmoja ambao ni wa Team Diamond kuiposti na kusema kwamba ila dada anajua kuhangaika huyu, nimechoka jamani. Ila dada anajua kuhangaika huyu, nimechoka jamani. Wakaposti video hii hapa.
Sana, naomba dua isije zingua. Watasema sana, wataongea, wazidi umbea, but nobody.
Sasa baada ya kuposti video hiyo, nadhani na umeitazama, komenti zimekuwa ni nyingi sana, yani maoni yamekuwa ni mengi sana mpaka na sisi tukasema hebu acha tuwasogezee maoni haya ya wadau wanasema nini. Huyu hapa yeye alikuja akasema ya kwamba, huyu alisema nadhani anatafuta kuwa na furaha ya moyo, malaya nyinyi, pesa sio kila kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana hela lakini mwanaume anaowapata jamani, bora angebaki na Diamond Platnumz. Hivi vi Serengeti Boy sijui kwa nini anavipenda au kwa sababu anataka avi control. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hata hawaendani wala hawajapendezana jamani, huyu alikuwa ni mke wa Diamond Platnumz. Lakini huyu akaja akasema kwamba malaya mkubwa huyu sio wa kumsifia kabisa, anatuharibia vijana wetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huenda vi Serengeti Boy ndo vinampa furaha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ndo unahangaika na watu ndo maana unachoka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kilichokuchosha ni nini sasa wakati popuchi ni ya kwake yeye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba choka kabisa, unadhani Zari ni mwanamke wa daa kitu ya Uganda hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani lazima angejirekodi, singefanya kimya kimya tu, huyu hajamove on kwa Diamond. Anachokifanya ni kama Kajala anachokifanya kwa Harmonize. Sijui kwa nini hawa wanawake wenye umri mkubwa wanachelewa sana kumove on. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto huyo vipi? Kwani yeye ndo ana kliniki yake, Ana kadi yake ya kliniki. Sio kiatu kwamba ina saizi kubwa. Shoga yangu ni bora tu anamfikisha anakokwenda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa unahangaika vipi jamani, huyu mama na heka heka atafika mbinguni kachoka sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajikuta na miaka 16. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa raha zake jamani. Lakini huyu akaja akasema hapana, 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 kwa kweli duh, hii sio haki jamani, inabidi achunguzwe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wazinifu hao hata aibu hawaoni. Oh, wazinifu hao hata aibu hawaoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwezi mtukufu anafanya mambo ya kitoto na kijinga jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba kaoa bibi ila pesa mbaya sana jamani, huyu sio kama wanawake. Lakini huyu hapa akasema kwamba sio mbaya, anajitafuta jamani. Lakini huyu akasema naona aibu mimi. Lakini huyu akasema sio yeye, yeye ni wa Diamond tu. Hebu andika komenti yako hapo chini kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii.